Hii ni sehemu ya tatu ya Blood Sisters. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Nadhani tumeenjoy sehemu ya kwanza na ya pili eh? Sasa twende kazi kwa sehemu ya tatu. Nasisitiza, hii ni filamu ya kutisha. Kwa hiyo hakikisha unakuwa makini sana wakati unaitazama. Kama uwezi, basi katazame filamu zingine ziko hapa, tumekuwekea za kutosha tu. Mwili wa Inspector Kunle umekutwa umetupwa pembezoni mwa barabara na aliyeuona ni askari. Swali linakuja, nani kahusika na haya mauaji? Hakuna aliyekuwa anajua. Inspector James ambaye ndo mkuu wa kikosi akaleta taarifa za kifo za Kunle kwa mke wake. Ilikuwa ni kizaazaa hapa ndani. Moja kwa moja mtu ambaye akahisiwa amemuua Kunle ni Inspector James, maana yeye ndo alimpigia simu ya mwisho ya kumpa oda ule usiku. Kumbuka mwana alikuwa anajifanya tu, kwa hiyo hakupigiwa simu na Inspector James wala nini, alikuwa anaenda kwa mchepuko. Kwa hiyo kesi nzito ikamwangukia Inspector James. He, wakati hahusiki na chochote kile. Uongo wa Kunle umemponza Inspector James. Hapa atachomokaje mshikaji? Na mke wake Kunle anajua kabisa Inspector James ndo alimpa oda ule usiku. Jory akampigia simu Kamila akamwambia kuwa mambo yameingiliana na anaweza asifike eneo la tukio. Wewe ni mwongo mwongo sana, usije kunipigia tena simu, usijali nakuja usiku huu sawa. Kamila akajua damu fresh nakuja hapa, kwa hiyo akajiweka tayari kabisa. Sasa Joy ana wivu kishenzi, akajua tu kuwa mume wake alikuwa anaongea na mwanamke mwingine. Mimba nayo inamwendesha vibaya mno bibie. Huku Rosemary anafanya mazoezi ya kupasua epo kwa macho na anacheka kishenzi yani. Si unaona nguvu alizonazo eh? Hapo utachomoka kweli ukifika. Taarifa za Inspector James kusimamishwa kazi kwa sababu ya mauaji zilizagaa kila mahali. Hakupewa nafasi ya kuchunguza hii kesi na nini, kwa sababu wanahisi yeye atakuwa amehusika moja kwa moja kwenye hii kesi. Mara akaokota simu ya mwandishi wa habari. Mwandishi msimamo wake ni kuwa ile nyumba ya kina Kamila sio nzuri kabisa na wanafanya mauaji ya kutosha tu, kwa hiyo atafanya kila namna ili wafungwe. Mchizi akaiacha simu ya mwandishi sebleni, kisha yeye akasepa, akamwacha naongea peke yake hapa. Rosemary na Kamila hadi hivi sasa hawajatoa kafara zao. Mizimu inahitaji damu, halafu wao wapo hapo tu. Ikawapiga shoti za adabu hapa. Kamila akawa anajipigiza ukutani na nini, huku Rosemary alikuwa anaungua vibaya mno. Kila mmoja akapata adhabu yake stahiki, nyongwa vibaya mno, hadi watakapoleta damu zinazohitajika ndo watakuwa sawa tena. Basi bana, baada ya muda ngome kakata, watu wako hoi vibaya mno. Ndo ile wanasema jini ametoka lakini mganga yuko hoi, si ndio hii mnaona eh? Wako hoi vibaya. Mwandishi amepewa kazi ya kumchunguza Kamila, amepewa gari pamoja na nyumba ili tu alete vithibitisho juu ya mauaji ambayo Kamila anayafanya, lakini hali kwake imekuwa ngumu sana. Kila njia ambayo anapita mambo yanazidi kuwa magumu kwake. Akaomba sana apewe nafasi nyingine na ataleta kila kitu ambacho kinahitajika. Mwisho akapewa wiki 2 ili akamilishe kila kitu, la sivyo gari pamoja na nyumba zitasepa isee. Sasa mwandishi alimpa kazi Josh ya kwenda kumchunguza Kamila, lakini naye mwisho wa siku alipoenda huko akapotezwa mazima. Kwa hiyo mpaka sasa haonekani. Licha ya kuwa mchizi alitamba sana wakati anapewa kazi atautoboa mchongo, lakini hakufanikiwa kuchomoka. Hakuna aliyewahi kuijua siri ya Kamila na Rosie halafu akatoboa, lazima ufe tu. Basi bana, mke wa Kunle anajua kabisa Inspector James ndo kasababisha mume wake afariki, kwa sababu alimpigia simu kumpa oda. Asingempigia simu pengine asingefariki. Askari akamwambia kuwa James hakumpigia ule usiku wala kumpa oda yoyote ile. Basi Tifa alikuwa anaelewa, anaona ni kama anamtetea tu Inspector James hivi, akawa amesepa. James akaletewa taarifa kuwa kabla ya kifo cha Kunle alinyonywa damu. Hiki kitu kilimpa maswali mengi kishenzi James. Kinachomuumiza zaidi mke wa Kunle anajua Inspector James amemuua mume wake, lakini Inspector James akasema kuwa atajua nini cha kufanya. Sasa James amekuja nyumbani kwa Tifa tena. Tifa kaangalia akasema, ah, subirieni. Akaja na maji akamwagia mchizi hapa, akampigia kelele za uuaji hapa na nini. Mchizi akampaka sana matope kwenye shati yake, paka mno na mbiwa, acha watu wajae. Zikapigwa kelele nyingi mno. Mchizi ni kama ameua hivi. Mwana anakula tope la maana tu, na michambo mingi inaendelea. Mama anajua kuchamba huyu, hatari. Upande wa Zaka huku huwa anatumia kete kishenzi yani. Haya ndo maisha yake ambayo amechagua. Alipomaliza tu kununua hapa, akaenda kujihakikishia taarifa alizosikia kuwa kaka yake ameuawa. Sasa alipompigia shemeji yake akamwambia ameuawa na Inspector James. Kitawaka hapa. Mchizi amejua hii hali. Mchizi akapanga kulipa kisasi na nini. Akasema kaka yake ndo amesababisha haya. Alikuwa ni askari kwenye nchi ambayo haijali kabisa. Akakumbuka hali ilivyokuwa, maisha aliyokuwa naishi, namna ambavyo kaka yake alikuwa anamchukia, lakini mwisho wa siku Akaona damu ni nzito kuliko maji, ikabidi aende kulipa kisasi. Huku mwandishi wa habari akaja kukutana na Inspector James. James akasema anahitaji sana msaada wa mwandishi kwenye hili. Aliyemtuma kazi mwandishi na alikuwa anahitaji kazi yake mapema sana. Atafanya nini hapa? Lazima waungane kufanya kazi tu. Joy wakati amelala, Joyce akawa anajiandaa ili asepe. Kivyovyote vile lazima leo aende akamwone Kamila, maana anaitaka sana ise. Na ukizingatia hajaipata kwa muda mrefu muda wote ananyimwa na mke wake. Kwa hiyo akaona sehemu pekee ya kupeleka magoli yake ni bafuni. Leo ni lazima aende akaitupe sehemu kwa mtu. Unajua hiyo. Mchize akajihakikishia Joy amelala kabisa, ndo akawa ametoka. Mwana ni show show tu hapa. Amefika eneo la tukio leo ni kudansi tu kwenda mbele. Waliburudika kishenzi na Kamila. Mara mlango ukagongwa. Ni nani anakuja huyo? Alikuwa ni Joy bana. Teten teten. Joy macho akamtoka huyo kama amebanwa na mlango. Kumbe wakati mchizi anatoka, Joy hakuwa amelala. Alikuwa anampigia mahesabu tu. Ila ametoka naye akamfukuzia kwa nyuma. Anailinda mali yake vibaya mno. Kamila akashangaa, kumbe mchizi ameoa. Naweza kuelezea, naweza kuelezea. Uelezee nini wewe? Uelezee nini? Hiki kituko ndo umekifuata. Wewe ni mjinga, hauna akili. Wote tutakufa leo humu ndani. Narudia, wote tutakufa. Kamila akampiga macho ya upendo Joy, akabadilika pale pale. Bibi akaanza kumpenda tu Kamila, yani kapigwa mzizi wa kupenda watu. Mara ajisikia harufu ya wali nyama, kifupi kapigwa kipapai cha upendo hapa. Sasa ikabidi aikalishe mimba yake kwenye kiti ili aletewe msosi. Si amehisi harufu ya msosi, ataletewa hapa hapa. Joy haelewi kinachoendelea, mtu kazimaje ghafla vile. Joy aliupiga ule ubwabwa kama mpumbavu, maziwa na kunywa kama maji tu, nyama anavuta kwa nguvu kishenzi. Si unajua mama wajawazito walivyo, anakula vile ambavyo yeye anajisikia. Noma sana hii. Hakuniambia kama ameoa na hakuna kitu kinachoendelea kati yetu. Joyce akaanza kumuita Kamila dada yake. Hata kama ungekuwa wewe ndo Jolie, usingeshangaa haya yanayoendelea hapa kweli. Ni mwanamke mzuri, baki naye. Joy anapiga maziwa tu, haelewi kinachofuata. Sasa kabla ya kulala, Joy akapigwa mbembelezo mtelezo hapa. Unashikwa kichwani hadi unasinzia, huku unaimbiwa nyimbo za kubembelezwa ili ulale. Hivi ushawahi kubembelezwa hadi ukasinzia wewe? Au unaanguka tu tukutana asubuhi kama mimi? Kamila kawaomba kama watajali basi walale hapa ndani, maana nje giza ni kubwa mno. Joy akakubali, hakuwa na namna tena, maana anaona hapa ni kama nyumbani kwa dada yake tu. Kweli bana, wakapewa chumba kimoja cha wageni na nini. Hiki chumba kina historia ya matukio, si mnakikumbuka eh? Kwenye episode ya kwanza kabisa, nadhani utakuwa umekumbuka sasa eh? Joy akasema, kwa nini ulikubali tulale hapa? Ni dada yangu, haina shida. Dada yako na umjui? Kama isingekuwa wewe nisingemjua mimi ujue. Joy amepapenda sana hapa alivyohudumiwa, yani na kila kitu. Akamtaka Joy kama anataka kurudi basi yeye arudi tu nyumbani, haina noma, yeye atalala hapa. Mchizi kabidi na yeye akubali tu kulala hapa. Akaenda zake kuoga ili ajiweke tayari kwa kulala. Wakati Joy anachati, Rosemary akamtokea nyuma. He, anampiga target ya maana hapa. Joy bado hajamuona, yuko busy na simu. Sasa Joy wakati anaingia hapa ndani alikutana na mwandishi wa habari, akawa amempa kamera ili aiweke hata kwenye nywele tu aingie nayo ndani. Lengo la mwandishi ajue nini ambacho kinaendelea kwenye hii nyumba, kwa sababu hakuna mtu ambaye ashawahi kuingia humu ndani akatoka salama. Kwa hiyo ikabidi ampe kamera ili akiingia tu arekodi matukio yote, yeye ayaangalie. Lengo anataka uthibitisho tu. Joy akafikiria sana kuivaa, lakini akasema ataivaa akimaliza kuoga wakati wa kulala. Kisha akaendelea kuchati, lakini Joy alitumia muda mrefu sana kutoka bafuni. Alikuwa anafanya nini huyu mchizi? Joy akahisi kuna kitu dirishani, ila ameenda kuchungulia. Rosemary akamtokea kwa nyuma, akawa anaongea kwa sauti ya mume wake Jolie. Kuna nini mpenzi? Nasikia sauti. Hamna kitu, labda radi tu. Au unaogopa? Niogope nini sasa na niko kwenye nyumba dada yangu? Haya, geuku niangalie. Joy alipogeuka akamwona ni mpenzi wake na sio Rosemary tena. He, imekuwaje hapa? Ikabidi Joy naye ajiandae kwa ajili ya kwenda kuoga. Sasa alipogeuka kumwangalia mchizi hakumuona. Sasa kaenda wapi? Alipomuita mchizi akaitikia bafuni. He, akashangaa kinoma, huyu mtu si alikuwa hapa na alikuwa amevaa, imekuwaje karudi tena bafuni? Akajua mwana amerudi kuzalisha magoli ya mkono tena, si unajua magoli Maradona. Joy ikabidi aivae ile kamera iliyopewa na mwandishi, kisha akawa amelala. Usiku wa manane wakati amelala, Rosemary akawatokea. Alichokifanya akamnyanyua Jolie usingizini, halafu akamtoa nje. Hivi umeshawahi kutembea usiku bila kujua? Unakuja kushtuka huko chooni au huko nje? Hiki kitu mara nyingi kinawatokeaga wanafunzi tu, sijui hata kwa nini. Jolie naye akatembezwa usiku usiku bila kujua, akajikuta yupo kwenye kitanzi aisee. Mchizi na komwe lake anaenda kujitundika bila yeye kujua. Kweli bana, akajitundika kwenye kamba, anaenda kujinyonga hapa. Rosemary kwake ni sherehe tu, anakamilisha kazi mdogo mdogo. Baada ya muda Joy naye akashtuka, hakumkuta Jolie kitandani. Aliita sana lakini wapi, simu Mmekula vya watu, lazima mvilipie hapa. Wakati Joy anamtafuta Jolly, akamwona Rosemary anapaa juu juu, akampiga kipapai kimoja hicho hadi nguvu zikamuisha kabisa Joy. Kamila na dada yake wakaja kuikamilisha kazi yao huku. Kumbuka Joy amevaa kamera hapa, kila kitu kinachoendelea mwandishi alikuwa anaona. Rosemary akaishtukia ile kamera, akawa ameitoa, akakitafuna kabisa kile kidude. He, mwandishi ameona kila kitu, amepata ushahidi wa kutosha tu. Kwa hiyo akampigia simu Inspector James, lakini hakumpata. Mwana amelala ameiseti black juu juu tu. Mwandishi alipiga kishenzian, lakini wapi, mchizi hapokei. Huku Rosemary yuko busy anatoa kichanga tumboni. Hapa analiwa mama pamoja na mtoto. Kuna watu wana roho ngumu kishenzian. Bas bana, Rosemary akafanikiwa kukichomoa kichanga. Bibi akawa anakula kama anakula mahindi vile. Kazi ya kafara ikafanyika kiburudani kabisa. Mwandishi si ameona kila kitu, naye hapaswi kuwa hai, lazima afe. Mwandishi akaona hapa si salama tena, ikabidi asepe na ushahidi. Alipoingia tu kwenye gari akamkuta Rosemary yuko ndani. He, akaomba sana asiuawe. Alipotoka nje akakutana na Kamila. Hapa hana pa kuchomokea tena. Aliomba sana msamaha, lakini wapi, unaingilia madili ya watu, who are you? Rosemary ana roho mbaya kishenzian, akamkita na kisu cha mgongo. Shughuli yake ikaishia hapo. Ushahidi wote umeisha rasmi. Labda mtu aje kuipata hii laptop, anaweza kuambulia kitu. Zaka naye amekuja kulipa kisasi cha kifo cha kaka yake, akamvizia Inspector James na nini, akamwasha risasi. Mission accomplished. Mwamba akawa amesepa. Asanteni sana kwa muda wenu. Mimi hapa naitwa Rio. Tukutane tena kwenye container lijalo, eh? Kwa elini bana, lakini fanyeni kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili muwe tu sehemu ya familia hii kubwa, au mnasemaje? Twendeni hapo.